Mtangazaji Bwana Ramadhan Ngoda, asante meneja na asante Bwana Kinabo kutoka Mo Dewji Foundation. Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari. Tupo kwenye mfululizo wa matukio wa wiki ya Simba. Tumekuwa wote tangu tarehe 31 Julai katika viwanja mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, tukizunguka tukitoa misaada kwa ajili ya kurejesha tabasamu, kutoa tabasamu kwa jamii na kwa makundi mbalimbali. Safari hii kwenye Simba Day yetu tumekuwa tofauti kidogo, kwenye Simba Week tumekuwa tofauti kidogo. Tunakwenda kwenye yale makundi ambayo hayatazamwi sana, yale makundi ambayo hayafikiwi sana. Wote mnakumbuka siku ya Jumanne tulitembelea kituo cha kulea wazee kilichopo pale Nunge Kigamboni, ambapo kituo ni cha muda mrefu lakini wengi hawakifahamu, wengi hawakifikii. Lakini Simba kwa jicho letu la kijamii likaweza kung'amua watu hao na uhitaji wao, na siku ya Jumanne tukapeleka misaada pale, na wale ambao wameshuhudia wameona ni kwa namna gani wazee wale wamefurahi, lakini vile vile naibu waziri ambaye, naibu katibu mkuu ambaye tulikuwa naye pale ni kwa namna gani alifarijika na Simba kufika katika kituo kile. Wengi tumezoea kutoa misaada, lakini mara nyingi tumekuwa tukijikita katika maeneo ambayo yanaonekana kwa urahisi, mahospitali, vituo vya yatima, lakini safari hii Simba tunafika katika maeneo ambayo kwa jicho la haraka haraka huwezi kuyafikiria na huwezi kufika. Lakini yote ni katika kurejesha kwa jamii, ni katika kuungana na jamii. Na hii leo tuko hapa katika mahabusu ya watoto hapa Kisutu. Tumekuja na wenyewe kuja kuwatembelea, kuja kuwasalimia na kuja kuwaambia taarifa za uwepo wa Simba Week, taarifa za Simba Day. Tunafahamu watashuhudia wakiwa hapa kupitia kwenye runinga yao, lakini ni muhimu Simba tukafika hapa tukaungana nao. Yes, ni watoto ambao wako mahabusu kama ambavyo meneja ameelezea. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea wao kufika hapa. Zipo sababu ambazo wamesababishiwa wao kufika hapa na zipo sababu ambazo wamesababisha wao kufika hapa. Lakini yote kwa yote bado ni jamii, bado ni kundi la watu ambao wanahitaji kila kitu kutoka kwenye jamii yao. Na sisi Simba kama jamii kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tukasema ni lazima tufike kwa vijana hawa, kwa sababu bado ana nafasi ya kuishi, bado ana nafasi ya kufanya makubwa katika maisha yao. Lakini kama hawatembelewi, kama hawaambiwi, kama hawapewi sapoti, ni ngumu kufikia malengo yao. Kwa hiyo hii leo tumeamua kuja hapa, kuja kuungana nao, kuja kuwaletea zawadi, kuja kuwaambia mema ya wiki ya Simba, na tunaamini kwa kile ambacho tumewaandalia watafurahi pakubwa. Lakini kuwaona watu kutoka uraiani ni jambo kubwa kwa upande wao, ambao tunaamini linakwenda kuleta faraja na tabasamu na hatimaye kurejesha matumaini yao. Humu ndani ukikaa umefungiwa ni rahisi kupoteza matumaini kama watu wako huwaoni, kama jamii yako ione. Lakini kama jamii yako inafika, inazungumza na wewe, inakupa matumaini na moyo, ni rahisi kuamini ya kwamba bado nina safari ndefu ya kuifikia, bado nina nafasi nyingine ya kuendelea kupigania ndoto zangu. Amesema hapa meneja, kuna wachezaji hapa. Sasa kama ni wachezaji wanafikia vipi ndoto zao kama timu ya mpira haiji humu ndani kuja kuzungumza nao? Kuna wataalamu humu wa masuala ya kushona na wataalamu mbalimbali, wanafikiaje malengo yao kama wahusika wa maeneo hayo hawaji kuwatembelea? Kwa hiyo maalum kabisa hii leo Simba Sports Club tukiwa kwenye maadhimisho yetu matukufu ya wiki ya Simba, tumewatembelea watoto wetu, vijana wetu, kuja kuzungumza nao, kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wasikate tamaa. Zawadi zetu kama ambavyo mnaziona hapo mbele zimefadhiliwa na Mo Dewji Foundation ambaye ni partner wetu ndani ya wiki hii ya Simba. Lakini mwendelezo wa matukio ya Simba Day, Simba Week yanaendelea mpaka siku ya mwisho ya Simba Day. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tutaendelea kuadhimisha wiki hii mpaka tamati, na wanasimba wengine katika maeneo yao huko waliko, mikoani, wilayani, waendelee na wenyewe kutoa kwa jamii, waendelee kusaidia jamii. Kila jamii inapaswa kunufaika na uwepo wa Simba katika eneo lake.
Ni ngumu sisi kama makao makuu kutembelea maeneo yote, kutembelea mkoa wote, kutembelea nchi nzima, lakini nchi nzima kuna Simba, nchi nzima kuna mashabiki wa Simba, nchi nzima kuna matawi ya Simba. Kwa hiyo katika maeneo yao wajitahidi basi kuigusa jamii. Mmeshindwa sana, hali yenu ni mbaya, fagieni hata barabara, nendeni hospitalini, fagieni hata hospitali, ili mradi tu ionekane ya kwamba mmefanya kitu katika kuadhimisha wiki ya Simba. Baada ya kusema hayo, niseme tu bado tunaendelea na zoezi la uuzaji wa tiketi. Tayari VIPA zimekwisha. Kwa hiyo niwaambie na wale wengine ambao wanakusudia kununua tiketi, ngojea ngojea, utakuta mwana si wako. Nunua tiketi yako mapema, tarehe 8 si mbali, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukale maisha, twende tukaifurahie timu yetu, twende tukaifurahie Simba yetu. Lakini taarifa fupi kuhusiana na kikosi ni kwamba jana kimerejea, kila mmoja ameona pale airport, na jana wachezaji wakapatiwa ruhusa ya kwenda kupumzika kidogo nyumbani na kumwagilia moyo. Hii leo kikosi kinarejea kambini na saa 10 kamili kikosi kitafanya mazoezi kunako uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju. Mazoezi ya leo tunayafanya wazi, tunaruhusu mashabiki wote waje pale uwanjani, naruhusu waandishi wote waje pale uwanjani. Watapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji, waelezee pre-season ilikuwaje, lakini vile vile mipango kuelekea Simba Day na msimu ujao. Lakini kwa kipekee kabisa tutakuwa na mtu wa N-card, kwa hiyo shabiki ambaye atahitaji kununua tiketi, tukutane Mo Arena, tutauza tiketi. Lakini kama kawaida Simba huwa hatuna jambo dogo, ni hapa tu tumeamua kutokuja na kigoma chetu kwa sababu ni sehemu ya privacy, lakini uwanjani pale Mo Arena kama kawa, Faida yuko pale na vijana wake na kwenda kuruka magoma na kwenda kucheza, kuimba na kufurahia, huku tunauza tiketi na mazoezi ya kina Okra yanaendelea uwanjani. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu waandishi, tutakuwa pale Mo Arena kuanzia saa 10 kamili. Asanteni.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.